Kuwa mgeni rasmi leo katika ufunguzi wa mkutano wa 13 ambao unawakutanisha wachumi kutoka maeneo mbalimbali kama mlivyoona mikoa mbalimbali ya nchi yetu wamekutana hapa katika kujadili masuala hasa ya maendeleo ya kilimo, lakini ikitilia zaidi mkazo kilimo cha kibiashara, agribusiness. Sasa kuna tafiti mbalimbali zimefanyika na wataalamu wetu ambao katika kikao hichi tafiti hizo zitawasilishwa, zitajadiliwa. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba kilimo chetu cha Tanzania kinaendelea, kinatoka kilipo, tunakwenda kwenye kilimo cha kisasa, kwenye kilimo cha kibiashara kitakachomnufaisha mkulima mdogo mdogo, lakini vile vile kilimo ambacho kitaisaidia kuongeza kasi ya ukuaji wa uchumi katika nchi yetu. Sasa hayo hasa ndo madhumuni makubwa ya mkutano huu, na kila mwaka unafanyika. Kubwa ambalo nililizungumza kwamba ni muhimu sana kuhakikisha uzalishaji katika kilimo unaongezeka na hasa tija. Tunapozungumza tija, tunazungumzia uzalishaji kwa unit area ya ardhi, productivity. Tija iongezeke, lakini kilimo kiongezeke. Lakini kilimo hichi kimsaidie mzalishaji kupata kipato na kuweza sasa kuondokana na umaskini. Lakini kilimo ambacho tutaweza kuzalisha, kuweza kukidhi mahitaji ya ndani, lakini tuweze pia kusafirisha nje ya nchi na kuipatia nchi yetu fedha za kigeni. Sasa hayo ndo tulikuwa tunazungumzia. Kuna masuala mengi ambayo yanazungumzia changamoto zinazotukabili kama Watanzania katika kilimo chetu, na moja ya changamoto hizo uzalishaji duni. Uzalishaji duni una sababu nyingi, ikiwemo matumizi ya mbegu ambazo hazina viwango. Sasa hilo ni suala moja ambalo kama Tanzania tunahitaji kulifanyia kazi, lakini masuala ya matumizi ya mbolea, lakini vile vile kupambana na mabadiliko ya tabia nchi, climate change. Na kama tunavyojua hali ya hewa imebadilika kidunia, joto limeongezeka, mvua zinakimbia. Sasa jinsi gani tunaweza kuziangalia changamoto hizi kwa ujumla wake ili kuhakikisha kilimo chetu kinakuwa, lakini kubwa zaidi kuhakikisha kwamba ili kuleta kilimo cha kibiashara, basi mkulima badala ya kuwa ni mkulima anayetumia jembe la mkono na mtoto mgongoni, abadilike mkulima huyu kwa kutumia zana za kisasa, mbegu bora, lakini vile vile awe na utaratibu wa kutumia maji kwa ajili ya umwagiliaji na kuzalisha zaidi. Tukiweza kufanya hivyo, kilimo kitaongezeka, na kikiongezeka sasa manufaa kwa mkulima na nchi yetu yatapatikana, lakini vile vile tutakuwa tuna uwezo sasa wa kuzalisha na kilimo kiweze kuchangia zaidi katika pato la taifa. Mkulima lazima azalishe mazao kwa kiwango kinachokubalika katika soko, kwa maana standards, quality, lazima uzalishaji uwepo. Lakini pia aongeze uzalishaji, maanake awe na kile cha kuuza, surplus ya mahitaji yake. Asipokuwa na hiyo hawezi kupata soko. Lakini pia serikali yetu, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu zote, na hii awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, imetilia mkazo sana kuhakikisha inatoa uhuru wa mazao kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine ili kufacilitate, kuhamasisha biashara ya mazao ya kilimo. Lakini hata kuuza nje ya Tanzania vile vile inafanyika hivyo. Na sasa hivi kwa mfano sisi Zanzibar kule mchele mwingi, na hasa ilipotokea hii outbreak ya COVID, ugonjwa wa COVID umeleta balaa katika nchi zetu, lakini kwa wakati mwingine na kuna fursa pia. So mara nyingi sisi tulikuwa tukitoa mchele kutoka Pakistan, Vietnam kuja Zanzibar. Lakini ukienda sasa hivi Zanzibar, mchele mwingi unaotumika pale unatoka Mbeya, unatoka na hapa Morogoro. Kwa hili ndo tunalolitaka litokee, wakulima wetu wapate masoko ya ndani, lakini tuweze kutumia masoko ya kanda, kwa maana region, nchi jirani, na tuweze pia kuyatumia na masoko ya nje, international market. Hilo ndo lengo letu, na kubwa kama alivyosema, Tuhakikishe wakulima wanazalisha ziada, lakini wanazalisha kwa ubora unaohitajika. Lakini pia tuwe na vifungashio vya mazao haya, hasa tunaposafirisha katika nchi jirani na nchi za nje, ziwe zinakubalika kutokana na standards za mazao yetu zilivyowekwa na zikidhi masoko, mahitaji ya masoko haya.
Na leo hii katika kongamano hili tutakuwa na mawasilisho ya kitaalamu 24 ambayo mawasilisho haya ya kitaalamu yametoka kwa wachumi kilimo na wadau wengine mbalimbali ambao wanafanya shughuli za utafiti ama kuendeleza kilimo na wakulima wake pia. Kwa leo hii haya mawasilisho manne yanatoka katika maeneo mbalimbali duniani. Tutakuwa tuna wawasilishaji kutoka Nigeria, wawasilishaji kutoka Norway, wawasilishaji na wawasilishaji kutoka Tanzania. Lakini pia tuna wawasilishaji kutoka Italy. Kwa ujumla wetu, mawasilisho haya yamejikita katika dhima kuu ya mkutano huu au kongamano hili ambalo tunasema Meeting Agricultural Development and its Challenge Beyond 2025. Kimsingi tunachozungumza ni kwamba katika kongamano hili tumekutana leo tukijaribu kuzungumzia changamoto ambazo zipo katika sekta ya kilimo na kilimo biashara, lakini hasa tukiangalia mpango wa maendeleo wa taifa wa mwaka 2025. Lakini sisi tunasema kwa muktadha wa dhima yetu ni kwamba hatutaishia tu 2025, tukienda beyond hiyo vision. Kwa hiyo katika mawasilisho ya leo au yatakayoanza leo yatakuwa yamejikita katika upatikanaji wa pembejeo, na kama mlivyoweza kusikiliza au kusikia leo asubuhi, kuna wasilisho la kwanza ambalo lilikuwa linazungumza changamoto ya upatikanaji wa pembejeo kwa maana ya mbolea. Lakini pia kuna wasilisho ambalo limefanyika na mwasilishaji wetu kutoka Clinton Foundation ambalo lilijikita katika namna bora ya kuhakikisha wakulima wa Tanzania wamepata mbegu. Lakini kadiri tutakavyokuwa tunaendelea baadaye kwa mawasilisho mengine yatakuwa yamejikita katika kuhakikisha masuala ya access to, tunasema upatikanaji wa masoko, upatikanaji wa mitaji na lakini pia teknolojia katika uendeshaji wa kilimo. Moja ya changamoto kubwa ambayo tuko nayo katika sekta ya kilimo au sekta mama ya kilimo ni kwamba wakulima bado wanatumia nyenzo zilizopitwa na wakati, lakini pia bei zilizokuwa ndogo au zisizokuwa na staha, lakini pia changamoto ya ukosefu wa masoko. Sisi kama wataalamu wa kilimo na uchumi kilimo tunaamini moja ya njia kubwa ama suluhu mojawapo ni kuhakikisha tumewajengea uwezo wa wakulima wetu kwa kuimarisha vyama vya msingi vya awali. Hivi vyama vikiwa na uwezo kwa maana ya kwamba kukusanya mazao, lakini pia na uwezo wa kwenda kuhakikisha wanafika sokoni na kuuza mazao ya wakulima wao kwa kuvijengea uwezo wa kuwa na watendaji mahiri na management yenye uelewa, tunaamini vyama hivi vinaweza vikawa chachu ya kuweza kubadilisha kilimo cha Tanzania. Kwa sasa hivi kuna AMCOS ama vyama vya ushirika vya awali ambavyo vinafanya vizuri, lakini haya yote ili yaweze kutokea ni muhimu kabisa, lazima kuwepo tunasema utashi wa kisiasa wa kuhakikisha vyama hivi vinafanya kazi vizuri, kwa sababu sheria, taratibu na kanuni kama hazitasimamiwa vizuri na viongozi wetu, ni wazi kwamba mambo yaliyokuwa yametokea huko nyuma inawezekana kabisa yakatokea katika ushirika wetu tuliokuwa nao huu kwa sasa hivi. Lakini pia jambo la pili ambalo naamini ni suluhu ni kuhakikisha serikali inafanya kazi bega kwa bega na sekta binafsi. Sekta binafsi inaweza kuwa na mitaji, inaweza ikawa na maarifa, wakaweza kuchukua maarifa, inaweza kuchukua na mitaji na maarifa, lakini wanaweza kuchukua maarifa pia yaliyopo vyuoni. Na leo hii tumeweza kuona pale wasilisho kutoka kwa wenzetu wa Clinton Foundation ambao wanahamasisha ulimaji wa mbegu za ambazo tunaziita certified seeds, Zile qualified certified seed QDS ambazo zinalimwa na wakulima wenyewe, na tumeona kwa wasilisho lile mabadiliko makubwa yaliyotokea kwa wakulima wetu kwa maana ya uzalishaji kwa hekari, lakini pia kwa kipato katika ngazi ya kaya. Kwa mabadiliko haya tunaamini pia kwamba kwa mchanganyiko huu tuliokuwa nao tunaweza tukatoka hapa tulipo kwa kuimarisha vyama vya msingi vya wakulima, lakini pia kuiacha private sector ifanye kazi kwa kuzingatia misingi ya sheria na kanuni za nchi tulizojiwekea. Lakini pia tunaamini ili tuijenge, tuimarishe kilimo chetu hiki, lazima pia wakulima wenyewe waandaliwe kuhakikisha kwamba wanapata maarifa sahihi na wanakuwa na uelewa wa kutosha. Ni vigumu sana kwa private sector au sekta binafsi kuwekeza katika kuelimisha wakulima na kupeleka tunasema huduma za ugani. Hizi huduma mara nyingi tunaamini serikali kuu ama wizara inaweza ikafanya kazi hapa na sekta binafsi pamoja na mashirika yasiyo ya kiserikali kuhakikisha wakulima wetu wamefikiwa na wananufaika na kilimo wanachokifanya, ambacho tumeendelea kusema ni kwamba ni kilimo cha kizamani na kwa muda mrefu kimekuwa kiwanufaishi wakulima wetu.